Ongezeka kwa kasi huku idadi ya madaktari wa moyo ikiwa ni 100 pekee kwa mujibu wa ripoti ya matibabu ya maradhi ya moyo.
Hali hiyo imewalazimu wengi wa wagonjwa kusaka usaidizi katika mataifa ya ughaibuni, lakini kwa wale wasio na rasilimali za kutosha wameendelea kuathirika au kusubiri siku ya kuaga dunia.
Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji, mojawapo ya waathiriwa hawa ni familia moja katika kaunti ya Kwale ambao wanahitaji shilingi milioni 2 ili kupata tiba ya mwana wao mwenye umri wa miaka 2 katika taifa la India.
Kutana na mtoto Amran Abdi Salam, ana miaka 2, ni mchangamfu. Hapa anapitia ripoti zake za hospitali bila ufahamu wowote. Amran ana maradhi ya moyo. Dalili alizonazo ni mpigo wa moyo usio wa kawaida, macho samawati, kukosa pumzi ya kutosha, kutokula vyema na mishipa iliyo na uvimbe. Kwa sasa anaishi na bibi yake.
Mwaka huu mwezi wa pili ndio ni daktari amegundua huyu mtoto ana shida ya moyo, tena ni shida kubwa.
Kwa dakika moja yuko buheri wa afya, ila dakika inayofuata yumo katika chumba cha wagonjwa mahututi. Hii ni kwa mjibu wa bibi yake na daktari ambaye pia ameshangazwa kuwa mtoto huyu angali hai.
Moyo wake uko na tundu na pia kuna mishipa ya moyo imepitana ile ya oxygen na tena ni miembamba,
In her case, it is life-threatening.
Wengi walidhani kuwa shida yake labda ilichangiwa na kutowajibika kwa madaktari, bali sasa ni wazi kuwa alizaliwa hivyo, na hili huenda limetokana na utumizi wa dawa zisizotakiwa wakati mamake akiwa mjamzito.
Tulidhani kwamba kuna possibility kwamba inaweza kuwa kesi ya medical negligence kwa wale madaktari ambao walikuwa wamepatiwa hiyo kesi, lakini baadaye baada ya kufuatilizia kwa kina tukaona kwamba ile negligence hakuna. Na ya pili pia tulikuwa tunafuatilizia angle nyingine ambayo ni angle ya deadbeat fathers.
Causes, there are maternal factors, like the use of drugs. Some drugs can affect when the mother is using, if she's pregnant. Yes, that they can affect. There are chromosomal issues that can also affect the child.
Kwa sasa bibi yake anahitaji shilingi milioni 2 kumpeleka India kusaka matibabu, kwani kuna upungufu wa madaktari nchini, ikibainika kuwa ni 100 pekee na kufikiwa ndiyo ngoma.
na hatuwezi pata sababu hata huku kwenyewe tunakoishi tumefanya kupewa hii nyumba, tumefanya kupewa nyumba. Hii nyumba ilikuwa mahame, haina stima, haina maji.
Currently, we have approximately 100 cardiologists in the entire country of about 50 million Kenyans. And out of those, perhaps maybe 15 or 20% are women. So we have a gender issue there because the training is rigorous, the duration of training is long. It takes about 10 years to train, or maybe 13 years to train a cardiologist.
Kwa mjibu wa chama cha kukabiliana na maradhi ya moyo, kuna ongezeko la maradhi ya moyo na hili ni kutokana na mkengeuko wa maisha kila siku.
There is an exponential increase in cardiovascular diseases in the country, both in terms of morbidity, this is a disease burden, and also mortality. Deaths from cardiovascular diseases have continued to increase. And a lot of these diseases can actually be prevented by certain lifestyle measures that we can implement at minimal cost in the communities.
We require nurses trained in cardiac interventions, we require clinical officers, people trained in cardiac imaging. So for every single cardiologist that you have, you probably need another 5 to 10 paramedical personnel to enable that wholesome delivery of that healthcare.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Fusion Daniel